Kusikia neno lako. Ninaomba ya kwamba kila mmoja ukamwinue. Bwana Yesu, tunakupa nafasi katika mioyo zetu, na kwamba Bwana ukaongea na kila mmoja ambaye amekuja hapa. Basi huenda kuna wengine wamekuja wako na udhaifu mbalimbali wa magonjwa ndani ya mioyo zao, wako na shaka na wasiwasi. Najua Bwana unaenda kuwaponya katika jina la Yesu. Tena ukaachilie neema yako mahali hapa Bwana, kwa ukuu wako kupitia kwa neno hili, watu hao wakafunguliwe kwa neno la unabii, Mfalme, wakafunguliwe, ukawatawale, ukafungue wote katika jina la Yesu. Kila mamlaka ya giza, kila roho ya confusion ninaivunja katika jina la Yesu, ikashindwe kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Leo mahubiri. Unajua mimi nimepatiana nafasi nikasema mwenye ako na ushuhuda akuje au kuwa so nikishaomba siwezi patia mtu nafasi. Hiyo ndio principle zangu. Amen. So kama uko na kitu ungetaka kunini, kuna mpangilio unakuanga tu, unakuja unasema tunakupatia nafasi. Bwana asifiwe sana. Nataka leo tuhubiri injili hapa, mimi na wewe tufundishane. Madhabahu hupigana, madhabahu hupigana, madhabahu hupigana vita. Sasa nataka kuongea juu ya madhabahu na nguvu ambazo ziko katika madhabahu na kitu ambayo inaitwa sanduku la agano. Ilikuwa inafanya kazi gani kwa Waisraeli? Amen. Wengine washasikia habari ya sanduku la agano, wengine hawajaisikia. Lakini kila wakati Musa wangetoka, walipotoka Musa alipopatiwa hii agano akaanza kutembea sasa. Bado nasema ya kwamba hii sanduku la agano kuna watu walikuwa wanalibeba na wakiwa mbele ilikuwa ni kama Mungu ako hapo ndani, na si kama Mungu alikuwa hapo ndani, ndio altar. Sasa madhabahu ya Israeli haikukuwa mahali pamoja, walikuwa wanatembea nayo kila mahali wanaenda. So kuna uzuri wa altar, inaweza ikakupigania vita na pia inaweza kukuchapa wewe mwenyewe. Sikia hapa, madhabahu inaweza kukubariki ukapata baraka kama uko nayo karibu na umeitunza vizuri, inaweza kukupatia baraka. Na kama uko na madhabahu karibu na hiyo madhabahu na uiamini ama uitii, inaweza kukuua. Ndio naona watu wengi sana maisha yao imekwisha. Ndio naona nowadays nimeogopa kuita watu, hata Mungu anaweza nionyesha niseme huyu ni pastor, lakini nikitamka hivi kama hatatunza hiyo madhabahu ambayo ni hapa, anaweza patikana ya kwamba ametoweka na hayuko tena. Hivyo ndio inafanyika. So ni nini inafanyika? Nataka tuangalie kwa vitabu kadhaa, na ni topiki kubwa sana, lakini kama Mungu atanisaidia naweza kuongea leo na nisimalize na nimalize siku nyingine yenye Mungu atanipatia nafasi. Lakini nataka nikufafanulie uone sanduku hili la agano ni wakina nani walikuwa wanabeba, na kama kuna mtu angesogea karibu mwenye ako na hatia ama mwenye ako na dhambi angekufa. Kwa hivyo hata Waisraeli walipoenda vita, wakienda, Mungu alikuwa anawapigania kwa sababu Mungu alikuwa ako hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza chapter number 5 number 17. Tutaruka tusome 11 mpaka 12. Kuna vitabu mingi hapa. Tutasoma Numbers pia. Nitakwambia Numbers tutasoma wapi? Tutasoma Mambo ya Nyakati. Hizo zote nataka nikufundishe ndio ukiwa unakuja kanisa, madhabahu yako ni hapa. Hii ndio altar yako, unafaa uitii na uiheshimu, na wakati unaitunza, unajua madhabahu hii nilisema hapa ni kivuli cha mbinguni, ile ya mbinguni ndio kubwa. Ndio nikasema hivi, unajua kuna watu wananiona kwa YouTube, nikasema hivi, kwa hii dunia hakuna mtu mwenye anaweza sema ati madhabahu yake ndio kubwa. No, madhabahu ya Mungu ya mbinguni ndio kubwa. Hizi zetu ni kivuli tu, lakini kupitia kwa ile ya mbinguni Inapatia watu baraka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So ukiitii na uitumikie vizuri, ndio unaona wale watu ambao wako karibu na mchungaji, kwa sababu sasa mimi naibeba hii madhabahu. Ukiwa karibu na mchungaji na usiweze na ukuwe mtu ambaye hauwezi kutii ama uendane na mchungaji pamoja, unaweza ukaangamia haraka, kwa sababu ya hiyo anointing ambayo ako nayo. Kama utaitii na uitumikie, utapata ya kwamba kuna maisha yako inaenda vibaya. Amen. Kwa hivyo sasa lazima unaanza kufanya ile kitu ambaye Mungu anataka ufanye. Unaanza kusikia ile kitu kuhani wako anakuambia. Toa hiyo kelele. Bwana sasa, hebu soma hiyo Bible, soma tuone what happened hapa.
Samueli wa kwanza 5:1 inasema, baada ya Wafilisti kuliteka sanduku la Mungu, walibeba kutoka mji wa Ebenezeri hadi mji wao wa Ashdod.
Yes. Yes.
Kisha wakalipeleka sanduku la Mungu kwenye hekalu la mungu wao Dagon na kuliweka karibu naye.
Wakaweka kwa Mungu wao Dagon na kuweka karibu. Wakachukua sanduku la Bwana wakaweka kwa Mungu wao mwingine anaitwa Dagon, wakaweka karibu. Nini ilihappen?
Kesho yake asubuhi, watu wa mji wa Ashdodi walipoamka, waliona sanamu ya Dagon imeanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Mungu.
Walipoamka asubuhi waliona ile sanamu yao. Kwa hivyo wakati unaongelea madhabahu, unajua kuna ya Mungu na kuna ya shetani, na hizi madhabahu zinapigana vita, lakini ya Mungu iko na nguvu mingi kuliko ya shetani. Sambo tuseme amen. Hebu endelea.
Wakaisimamisha tena sanamu ya Dagon na kuiweka tena mahali pake.
Yes.
Lakini kesho yake asubuhi walipoamka, waliona kuwa sanamu ya Dagon imeanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Mwenyezi Mungu.
Ikafanyika nini?
Kichwa, miguu na mikono ya sanamu hiyo vyote vilikuwa vimekatika, vikawa vimelala chini kwenye kizingiti cha mlango.
Yes.
Kiwiliwili cha sanamu ya Dagon ndicho ndio maana wa Dagon wanaoingia kumwabudu huko Ashdodi waingia kwenye hekalu la Dagon hawakanyagi kizingiti cha hekalu la Dagon hadi leo.
Hadi leo. Wacha tutaendelea. So nini ilihappen? Sikiza hapa vizuri sasa. Madhabahu kupigana, madhabahu ya Mungu na ya shetani, lakini ya Mungu iko na nguvu. Sikia kwambia kwamba madhabahu, tulipoongelea mambo ya madhabahu, tukiongelea hii altar iko hapa na ile nyingine ambayo iko mahali pengine, tunaona kuna utofauti. Kuna ile ya Mungu ambayo iko na nguvu ambayo hupigana. Sikia, wakati wamechukua hii ya Mungu, kwa sababu sasa nimesema hivi, Waisraeli walikuwa wanatembea na hiyo yao. So kuna mtu mwingine amekuja kuiba, anaitwa Mfilisti, amekuja kuiba kitu ambaye hajui ni nini, lakini alisikia story hiyo, akachukua huyu Mungu ambaye ako na nguvu, ambaye anakaa kwa hii sanduku, akaweka karibu na Mungu wao, Mungu ambaye anaonekana. Sikiza hapa. Kwa hivyo walipoenda kulala, wakarudi asubuhi, wakapata ule Mungu wao wa sanamu ameanguka. Haleluya! Kama kuna kitu ambaye inazuia wewe kubarikiwa, ninaweza kuwa ni hiyo madhabahu ya shetani ilisimamishwa kwa maisha yako. Hii ya Mungu ikiinuka inavunja kila madhabahu kwa maisha yako. Ambiwa hapa, ukikuja kanisani tu kwa sababu ni Jumapili, kwa yale ni vizuri, lakini hapana, sio hivyo. Unakuja kupokea kitu. Ni lazima ukuje kanisani utoke na kitu. Ile kitu uko nayo utoke nayo na kitu mzuri. Usikuje kanisani utoke na laana. Si vizuri. Yesu, kama kuna kitu imesimamishwa kwa maisha yako na iko na ujeuri, hii altar kwa jina la Yesu tukinena jambo ianze kuvunjika tu mahali ilipo. Ianze kuvunjika tu. Wakijaribu kusimamisha inavunjika, kwa sababu watasimamisha. Wakati wanaona una fight, unajaribu kufaulu, wanasimamisha, inaweza ikaanguka tu. Unajua kuna watu wako hapa wengi sana, zingine zimeanguka tu hazijavunjika. Kuna tofauti ya kuanguka na kuvunjika. Kuanguka ni kitu ambayo inaweza simamishwa, lakini kuvunjika ni kitu ambayo sasa haina tumaini. Uone tena kumaanisha nini? Kumaanisha hivi, jaribu ukae.
Maisha mazuri na Mungu. Nyakati. Amen. Chapter number 13, number 8, 14. Msomaji, jaribu kidogo ndio tuokoe time. Ndio unaona nimeanza mapema leo, sijaimba sana. Nataka nifundishe mtu aelewe, kwa sababu kuna kasumba fulani ndani ya watu fulani, watu ambao wanamchukulia Mungu mchezo, watu ambao bado wameokoka na bado wako kwa dini. Hebu soma hiyo Bible.
Imeandikwa, usikubali kushawishiwa wala kumsikiliza au kumhurumia, wala usimwachilie wala usimfiche.
Yes. Mambo ya Nyakati chapter number 13 anzia number 8. Amen. Wote wakawa wanacheza kwa nguvu zao zote mbele ya Mungu. Waliimba huko wanapika ala na muziki zilizotengenezwa kwa muvinje, vinubi, vinanda, matara, matoashi na tarumbeta. Walipofika kwenye uwanja wa kuburia nafaka wa Kidoni, Uza aliunyosha mkono wake kulishikilia sanduku la agano, kwa sababu ng'ombe walijikwaa. Sikia namba 10. Mara Mwenyezi Mungu akakasirika Uzia kwa kulishika sanduku, akamuua. Uza akakufa hapo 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 mbele ya Mungu. Daudi akakasirika kwa sababu Mwenyezi Mungu alimuua Uza, akiwa na hasira kwa sababu hiyo. Mahali hapo huitwa Perez Uza hadi leo. Siku hiyo Daudi akamwogopa Mungu akasema, sasa nitawezaje kulichukua sanduku la Mungu nyumbani mwangu? Namba 13. Basi Daudi hakulichukua sanduku la Mungu mji wa Daudi, bali alilipeleka nyumbani kwa Obed-Edom Mgiti. Sanduku hilo la Mungu lilikaa huko kwa Obed-Edom kwa muda wa miezi 3, naye Mwenyezi Mungu akabariki nyumba ya Obed-Edom na mali yake yote. Ai, ai, sikia sasa nikwambie, anointing ya madhabahu yenye unatumikia utabarikiwa. Si wazazi, sikia nimekwambia nini? Wakati utaelewa uwezo ambayo uko hapa Christian Hope kwa hii madhabahu na uheshimu, utabarikiwa. Lakini wakati hautaelewa, utaendelea kufilisika, kwa sababu huwezi tumika karibu na altar, huwezi tumika karibu na madhabahu ambayo uheshimu, haiwezi kubariki. Haleluya. Si ndivyo? Yesu tarehe ya leo ya tarehe 3 mwezi wa 7, ya kwamba wakati utaanza kutii madhabahu na kuitumikia, baraka ziongezeke kwa maisha yako. Maisha yako iinuliwe kabisa, biashara yako iendelee kuwa kubwa. Wakati watu wengine wanashuhudia, na wewe pia ukuwe mmoja ambao utashuhudia. Sasa naachilia hii nguvu kwa jina la Yesu ya kwamba wakati unatoka hapa siku ya leo, baraka zikufuate katika maisha yako. Haleluya. Hata kama kuna wengine watakufa, lakini wewe utakufa. Wewe kwa sababu umekaa kwa Mungu vizuri, sanduku hii ama madhabahu hii ya Christian Hope ibariki maisha yako. Amen. Ibariki madhabahu. Kama ile sanduku la agano ilikuwa inawatetea wale wa Israeli, na hii madhabahu ikutetee. Ukikuja hapa kuombewa upone. Ukikuja hapa kuombewa kazi upate kazi. Ukikuja hapa kuombewa kwa hitaji lolote, hitaji lako likufikie kwa sababu umetii madhabahu. Amen. Hebu ulize jirani, kuna amani? Tuko na wengine bado hawana amani, hata nikiwaangalia sura zenu. Amen. Akupatie uzima. Hata kama Mungu akupatie uzima, na si uzima tu bila baraka. Yaani unataka kuishi, unajua kuna watu wanaishi tu, lakini nataka uishi ukiwa na pesa, uishi ukiwa na nyumba ya kukaa, uishi ukiwa na mavazi ya kuvaa, uishi ukiwa una, yaani si kuishi tu. Kuna watu wanaishi tu, Nataka uishi ukiwa unafurahia maisha. Hebu soma Bible tuone. Amen. Amen. Tunataka kuona, ndio unaona ukikuja huku sasa, nataka ukikuja kuabudu Mungu ujue ni nini unakuja kufanya. Wakati unakuja kuombewa hapa, ujue ni wapi unakuja. Wakati unachukua offering yako na sacrifice na nini, unakuja kwa hii madhabahu, kwa moyo wako ujue ni wapi unakuja, ni nini unakuja kufanya na nini unataka. Usichukulie kawaida, kwa sababu mimi nimeshaona. Amen.
Kisha wakatuma ujumbe na kukusanya wakuu wa Wafilisti na kuambia, lirudisheni sanduku la Mungu wa Israeli mahali pake, ili lisituue sisi pamoja na watu wetu.
Yes. Lirudisheni sanduku la Mungu mahali lipo, ili hao ni Wafilisti wamechoka. Kulikuwa na magonjwa huko mingi sana. Hebu endelea.
Walifanya hivyo kwa sababu kulikuwa na hofu kubwa katika mji mzima, kwa sababu Mungu alikuwa anawaadhibu vikali.
Kwa sababu Mungu aliwaadhibu. Amen. Mimi naomba tu hivi, endelea kuwa na kichwa ngumu tu. Nikikwambia kitu usikie. Amen. Jusitaki kukaa na watu wa kichwa ngumu. Sasa nini itatokezea? Utaadhibiwa, aibu itakuja. Aibu itakuja. Itakuja aibu. Na ni mbaya sana aibu ikuja. So nini inafanyika? Walisema pelekeni na waliiba kitu hawajui, walichezea na kitu walijui, walichezea na madhabahu ambao hawajui inakaa namna gani, kumbe haicheze wingi. Amen.
Nao wale ambao hawakufa walipatwa na majipu, hata kilio cha mji kilifika mbinguni.
Wenye hawakufa walipata na nini?
Walipatwa na majipu.
Unajua majipu? Unajua? Kiluhya inaitwa mabure. Unajua? Muluhya, yani kwa lugha yetu nini? Tunaita yako tu, usijali na yako. Inaitwa mabure. Yaani kuna hata kitu kanakufura hivi mahali pabaya. Kutembea uwezi, unatembea hivi. Unatembea sasa hiyo ni siku. Wewe mwana sana. Tuwa na Mungu hawezi ibiwa na mwanadamu yoyote. Kama ni kazi ulipatiwa hiyo kazi na Mungu, wakijaribu kuiba wanakufa. Wakijaribu kusogea majimu inawatokezea. Wanaanza kuiba mchawi, lakini hapana, ni kwa sababu uko na madhabahu, kuna mahali unatumika, hiyo madhabahu iko na nguvu kukutetea. Ninaomba katika jina la Yesu, hiyo madhabahu ikutetee, madhabahu ya mama mahali ikutetee, kwa nyumba yako ikutetee, kwa ndoa yako ikutetee, kwa kazi ikutetee, kwa masomo ikutetee, kwa biashara ikutetee. Ikutetee. Wakiiba hiyo baraka yenye umepata kwa madhabahu, Mungu anatuma moto. Hawaendi usiku. Wanakuambia hapana. Hata kama landlord atakupatia nyumba, ajaribu ukiambiwa uhame na landlord ama tu usianze kuomba Mungu. Amen. Samueli wa kwanza, turudi nyuma kidogo. Samueli wa kwanza chapter 4 number 12 18. Kuna mtu anaitwa Samueli. Samueli ako na madhabahu ambaye ni hiyo sanduku la agano linakaanga kwa hiyo madhabahu. Sikia vizuri sana kabla hajasoma. So nini ilifanyika? Samueli nani? Tuache kwanza Samueli, tuanze na mtu anaitwa Eli. Eli ndio kuhani, na madhabahu ya Eli hiyo iko na nguvu sana mpaka kiwango ya kupatia wanawake ambao ni tasa watoto. Iko na nguvu ambaye kila mtu akienda anapokea, lakini watoto wa Eli hawaheshimu hiyo madhabahu. Sikiza hapa sasa, hawaheshimu yani, kwa sababu hiyo hapo ndio sanduku la agano linakaa. Kwa hivyo hawaheshimu. What happened? Walifikiria ni vile ni ya baba yao, wakienda nayo vita watashinda. Waliuawa huko kwa vita, walikufa kwa vita huko, wakifikiria ati kwa sababu baba yao ni kuhani atawatetea. Walikufia huko. Amen.
Hiyo hiyo mtu mmoja Wa kabila la Benjamini alikimbia kutoka mstari wa mbele wa mapigano mpaka Shilo, huku mavazi yake yakiwa yamechanika na akiwa na mavumbi kichwani.
Ehe.
Eli akiwa na wasiwasi moyoni kuhusu sanduku la Mungu,
Akiwa na wasiwasi. Unajua mimi naweza kuwa na wasiwasi na hapa hata wengine wakitumika niko na wasiwasi tu. Huyu ila alikuwa na hiyo wasiwasi. Anawapenda, mimi nawapenda nyote. Nawapenda nyote, nawapenda. Lakini kuna mtu anaweza tumika kwa madhabahu uwe na wasiwasi. Huyu atatoboa kweli? Sasa walipoenda vita, kwa sababu wakati unatumika, sikia, wakati unatumika, na nataka kila mtu mwenye ako hapa akuwe anatumika. Wamama watumike, wakati unatumika umetangaza vita.
alikuwa ameketi kwenye kiti chake kando ya barabara akiangalia.
Akiwa ni kuhani. Sorry.
Wasili mjini na kueleza habari hizo, mji mzima ulilia kwa sauti.
Yes.
Eli aliposikia sauti ya kilio akauliza, kelele hizo ni za nini?
Eh. Hizo kelele za nini?
Yule mtu akaenda haraka kwa Eli ili kumpa habari hizo.
Yes.
Wakati huo Eli alikuwa na umri wa miaka 98 na macho yake yalikuwa yamepofuka.
Amezeeka mzee. Unajua ukizeeka macho inapoteanga, meno inatoka toka. Sasa hata ni mzae. Lakini masikio inasikia, akafanya nini?
Yule mtu akamwambia Eli, mimi nimetoka vitani sasa hivi, nimekimbia vitani leo.
Hey. Yes.
Eli akamwambia, mwanangu, mambo yalikuwaje huko?
Yamekuwa aje, lakini huyu mzee ako na wasiwasi. Ehe.
Yule habari akasema, Waisraeli wakimbia Wafilisti.
Akasema ehe.
Kumekuwa na mauaji makubwa miongoni mwa Waisraeli. Zaidi ya yote, wanao wote wawili, Hofni na Finehasi, wameuawa na sanduku la agano la Mungu limetekwa.
Na unajua sanduku la agano liko kwa mikono mibaya, mambo mabaya itafanyika. Sio kama unaelewa. Madhabahu iko katika mikono mibaya ya mtu mbaya, kuna vitu zitafanyika. So nini inafanyika? Wakienda vita wanatandikwa. Amen. Kuja hapa, kama utaanza kumtumikia Mungu na kumtii, na wakati tu, kwa sababu mpaka lazima niongelee hii, hata wakati tu unapoleta offering yako, tithing yako na sacrifice unafanya, na unafanya kwa moyo wako, si ati pastor alisema. Amen. Si ati nilisema. Fuata maandiko. Ukifanya nilisema haubarikiwi. Unajua wale ambao wamefanya maisha yako imesimamishwa. Kila miungu ambayo wazee wamesimamisha, wengine wamesimamisha miungu ya kuweka chini ufilisike, itavunjika katika jina la Yesu. Tutakapokuwa tunaombea hapa watu, hizo miungu, hiyo madhabahu ya umaskini itavunjika katika jina la Yesu. Bible inasema ya kwamba madhabahu ya Mungu, hadi hii sanduku iliposongeshwa karibu, ilivunjika. Ivunjika, ivunjike. Kila kitu ambayo ni mbaya ndani mwako, ambayo sio ya Mungu, ivunjike katika jina la Yesu, na wewe ubaki ukiwa salama. Pigia leo ni hiyo tu, First Samuel chapter 6 number 3, soma hiyo hapo, ukipata utasoma hiyo, soma hiyo kwa haraka, alafu tumalizie hapo, uruke usome 19 na 21. Soma na and then number 3 inasemaje?
Wao wakawaambia, mkirudisha sanduku la Mungu wa Israeli, msilirudishe mikono mitupu.
So walikuwa wamechukua likawashinda, na hata wakiregesha hawawezi regesha bure. Anaambia hii kitu mkiregesha bure tena itapata shida. Hebu soma.
Lakini kwa vyovyote vile mnapolirudisha, pelekeni na sadaka ya kuondoa hatia, ili kuondoa hatia yenu.
Yes.
Mkifanya hivyo mtapona, nanyi mtafahamu kwa nini amekuwa akiwaadhibu mfululizo.
So kuna sadaka ya kutoa kwa sababu kuna mtu ambaye ametumika, amechukua kitu ambacho hakufaa achukue na kimemletea madhara makubwa. Kwa hivyo kuna sadaka walikuwa wanatoa ya kusafisha hiyo hali.
Watu wakauliza, tutampelekea sadaka gani ya kuondoa hatia? Wao wakawajibu, vinyago vitano vya dhahabu vilivyo mfano wa majipu.
Wakasema nini? Sasa wacha hapo, soma namba 9. Hapo tu namba 9.
Bali angalieni ikiwa gari hilo linakwenda moja kwa moja kuelekea nchi yake, yaani kwenye mji wa Beth-Shemeshi, basi hapo tutajua kuwa aliyetuletea tauni hii ni Mungu wa Israeli.
Yes.
Lakini kama haliendi huko, basi tutajua kuwa sio mkono wake uliotupiga, bali maafa haya yametupata kwa bahati mbaya.
Yes.
Walifanya kama walivyoambiwa, Waliwachukua ng'ombe wawili wanaokamuliwa na kuwafunga kwenye gari.
Na kuwafunga kwenye gari ng'ombe wawili wanaokamuliwa.
Na ndama wao wakawafunga zizini. Lile sanduku la Mwenyezi Mungu wakalitia kwenye gari hilo pamoja na lile kasha lenye vinyago vya dhahabu, vya panya na vile vya majipu.
So kwa hiyo sanduku ndio wanaleta shida zao. Sio kama hujaelewa.
Hao ng'ombe walikwenda moja kwa moja kuelekea mji wa Beth Shemeshi bila kupinda kushoto au kulia.
Yes.
Na walikuwa wanalia walipokuwa wanakwenda. Wafalme watano wa Wafilisti waliwafuata hadi mpakani mwa Beth Shemeshi. Watu wa Beth Shemeshi walikuwa wanavuna ngano bondeni.
Yes.
Walipotazama juu na kuliona sanduku la Mwenyezi Mungu, wakafurahi sana. Hilo gari lilielekea kwenye shamba la Yoshua, mkazi wa Beth Shemeshi.
Yes.
Lilipofika hapo likasimama karibu na jiwe kubwa. Watu wakalibomoa lile gari, wakatumia mbao zake kwa kuwateketeza hao ng'ombe ambao waliwatoa kama sadaka ya kuteketezwa kwa Mwenyezi Mungu.
Amen. Wachia hapo sasa. So, nini inafanyika? Maadui walichukua anything ambaye ni Mungu alikupatia, ambaye ni Mungu alikuwekea, wakachukua wakasema ni yao. Yaani kuna kitu ulichukuliwa ambaye ni yako, lakini sasa hiyo unaitafuta upate. Ninasema ya kwamba hawarudishi bure, bali nasema ya kwamba walichukua ng'ombe za kukamua maziwa. Yaani hiyo ni sacrifice kubwa sana. Kwa ile jiwe, asema wakapasua ile gari, wakaasha moto, wakateketeza zile ng'ombe kwa njia ya kutoa sadaka kwa sababu ya ile sanduku la agano. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu yako miwili mahali ulipo. Kama unaweza tu simama, tumekaa sana. Amen. Hata kama uko na mtoi, simama na mtoi. Amen. Vile tumeambiwa asubuhi, kanisa ni kama hospitali. Kanisa hatuwezi fukuza mtu. Watu wanakuja na wengine wako na hiyo majipu, wengine kichwa inauma, wengine ni tumbo, mwingine ni mguu imeumia, mwingine, yaani wanakuja watu tofauti. Kwa hivyo pastor anahudumia kila mtu vile yuko. Sina ubaguzi. Amen. Ya leo, endelea kumtumainia Mungu kwa maisha yako na utaona baraka. Baraka zitakuja tu. Watu watakombolewa, watu watafunguliwa na watu wataenda nyumbani wakiwa huru. Amen. Lakini ujue kama sijaenda kuombea watu, Yesu anarudi. Na mimi Yesu akirudi sitaki nibaki nyuma. Nataka nikuwe wa kwanza hapo kuambiwa kuja. Ni nani ako hapo ulikuwa unahubiria? Nione hapo Peter, nione hapo mama fulani. Wakuwe kwa hiyo line, tunaenda mbinguni. Tukae maisha ya amani. Mbinguni kuna raha, my friend, si uongo. Hii matatizo ya kuhustle hii, kuhustle kila siku hii. Mbinguni kuna raha. So, nataka niombee watu kwanza, but kabla sijaombea, nataka nikuongoze kwa maombi. Nataka nikuongoze kwa prayer. I just want you to pray. Kwa hivyo nataka nikuongoze kwa maombi. Ndugu yangu, kuzakuza keyboard, usingojee kuambiwa, kuzakuza kidogo. Nisikie, nisikie ndio nijue, ndio nijue ni wimbo gani nakuja. Hata nimetumia time yangu vizuri. Nikuongoze kwa maombi, kwa sala hii uombe. Umwambie Mungu, leo nipe moyo wa kuheshimu, kwa sababu kwa hii madhabahu kuna nguvu, usikudanganye. Kuna nguvu ya baraka ambayo itabariki watu ambayo wako serious wanataka hizo baraka. Sharaburi mazikata. Pastor, hebu chukua mic. Anza kufungua moyo wako sasa, usingojee niimbe. Anza kufungua moyo, mwambie Bwana, nataka kubarikiwa Yesu. Usije ukachanganyikiwa ukawa hapa, unakuja hapa, kesho uko kwingine. Ni wewe Bwana, nakuinua, maana ni wewe Bwana, nakuinua, maana ni wewe Bwana, nikuitapo Bwana unashuka, nakuinua.
Kuna watu ambao wako kwa ibada, wengine ni ngumu, wanakaa kama wanalazimishwa kuja kanisa. Kuna roho ilikuwa inashuka kwako ikurudishe nyuma, lakini mahali ulipo natuma moto, hautaanguka kwa wokovu. Roho ambayo ilikuwa inasumbua, ninatuma moto mahali ulipo, changanyikiwa, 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 changanyikiwa. Ila leo ya pona, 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 takasika, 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 in the name of Jesus. Wale ambao wana kazi.